Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, mwendesha mashtaka mkuu nchini Ukraine asema takriban washukiwa 15,000 wa uhalifu wa kivita wameripotiwa nchini Ukraine tangu vita vilipoanza, huku idadi yao ikiongezeka kila uchao.
There is this common front of legality that is absolutely essential, not just for Ukraine, for the Ukraine situation, but for the continuation of peace and security all over the world.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji nchini Tanzania, EWURA, imetangaza bei mpya elekezi za mafuta ambazo zinaonekana kushuka kulingana na umbali wa eneo kutoka jijini Dar es Salaam. Na katika gumzo asubuhi ya leo tunaangazia siku ya madaraka inayoadhimishwa siku ambayo Kenya ilitoa mamlaka. Je, kumbukizi hii ya madaraka yalitolewa wapi?
Mimi naona kwamba kuna umuhimu wa taifa zima kuja pamoja na kujishauri na kuangalia umuhimu wa vijana kupawa nafasi katika decision making.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni David Nkya.
Shukran Regina. Wakazi wa Shanghai, jiji lenye watu wengi zaidi nchini China, wamekuwa wakisherekea kurahisishwa kwa vizuizi na sheria kali za kuzuia usambazaji wa virusi vya COVID-19. Watu milioni 25 walilazimika kukaa nje ya nyumba zao kwa siku 65 au kuliishi katika mahema ndani ya viwanda wanapofanyia kazi. Huduma za kimsingi za usafiri wa umma zinaanza tena na maduka yanafunguliwa tena. Hata hivyo, bado kuna marufuku ya kula kwenye migahawa na watoto wengi bado hawajarejeshwa mashuleni. Mamia ya watu wamejitokeza katika barabara za mji mkuu wa Kongo, Kinshasa, kulaani madai ya Rwanda kwamba wanaunga mkono wanajeshi waasi wa M23. Maandamano hayo yaliandaliwa na shirika la kiraia la NDSIC, pande zote mbili zikishutumu kila moja kwa kuunga mkono makundi ya waasi mashariki mwa DRC. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Kigali, waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Vincent Biruta amesema kwa vile hakuna jeshi la Rwanda nchini DRC, nchi hiyo haiwezi kuwaunga mkono waasi wa M23.
There is no presence of
Sote tunapaswa kuwa sehemu ya mfumo wa mazungumzo yaliyofanyika Nairobi ili kutafuta suluhu ya tatizo la usalama na kutafuta suluhu ya uhakika, si tu kwa swala la juzi la M23, bali pia masuala yote ya makundi yenye silaha yanaendesha shughuli zake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Rwandan soldiers.
Maziko ya kwanza yamefanyika katika mji wa Texas wa Uvalde wiki moja baada ya kijana mwenye bunduki kuwaua watoto 19 na walimu wawili katika shule ya msingi. Jeneza la Amir Joe Garza mwenye umri wa miaka 10 lilibebwa ndani ya kanisa Katoliki la Sacred Heart kando ya barabara kutoka shuleni kwake. Mazishi zaidi yamepangwa kufanyika katika wiki 2 zijazo. Na watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wanaotaka kujitenga nchini Kamerun wameripotiwa kuwaua takriban watu 20 katika shambulio lililofanyika kwenye kijiji kimoja karibu na mpaka wa Nigeria. Meya wa eneo hilo Ekwale Martin amesema zaidi ya wengine 60 walijeruhiwa katika uvamizi wa Jumapili katika mkoa wa kusini magharibi. Siku ya Jumanne jeshi lilisema limewachilia seneta mmoja aliyetekwa nyara na mateka wengine kadhaa. Elizabeth Regina Mundi alikamatwa mwezi uliopita katika mkoa wa kaskazini magharibi ambapo watu wanaotaka kujitenga wanazungumza lugha ya Kiingereza wameanzisha kampeni ya kujitenga na nchi hiyo iliyo na idadi kubwa ya watu wanaozungumza Kifaransa. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari imesomwa na David Nkya. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania, matangazo haya unayopokea kupitia Radio 5 mjini Arusha. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano. Pia unaweza kupokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, mwendesha mashtaka mkuu nchini Ukraine amesema takriban washukiwa 15,000 wa uhalifu wa kivita wameripotiwa nchini Ukraine tangu vita vilipoanza, huku idadi ya watu 200 hadi 300 wakiripotiwa kila siku. Iryna Venediktova amewaambia waandishi wa habari mjini The Hague ya kwamba takriban washukiwa wapatao 600 wametambuliwa huku mashtaka 80 yakiwa yameanza kusikilizwa. Urusi imekanusha kuwalenga raia ama kuhusika katika uhalifu huo wa kivita. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Kati ya wahalifu 15,000 wanaodaiwa kuwa wa kivita, Bi Venediktova alisema maelfu kadhaa wametambuliwa katika eneo la mashariki la Donbas, eneo la mapigano makali kati ya wanajeshi wa Urusi na Ukraine. Madai ya uhalifu wa kivita katika eneo hilo ni pamoja na uwezekano wa kuhamisha watu kwa nguvu, wakiwa ni watu wazima na watoto, kuelekea sehemu tofauti za Urusi. Mateso, mauaji ya raia na uharibifu wa miundombinu ya kiraia pia ni uhalifu wa kivita unaoshukiwa. Ingawa uchunguzi kuhusiana na eneo hilo la mashariki umeanza, mamlaka za Ukraine haziwezi kufikia maeneo yanayoshikiliwa na Urusi, huku wale waliohojiwa wakiwa ni waliohamishwa sambamba na wafungwa wa kivita. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu imeitaja Ukraine kama eneo la uhalifu na imetuma timu yake kubwa zaidi ya wachunguzi kuwahi kwenda Ukraine kusaidia katika uchunguzi huo, huku pia kukiwa na uwezekano wa kufungua ofisi katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, ili kurahisisha suala hilo. Hatua hii inakuja huku wanajeshi wawili wa Urusi wakifungwa jela miaka 11 na nusu nchini Ukraine siku ya Jumanne kwa kushambulia kwa makombora maeneo ya raia. Mwanajeshi wa kwanza wa Urusi kushtakiwa nchini Ukraine, Sergeant Vadim Shishimarin, alihukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kumuua raia wiki iliyopita. Urusi sasa inashikilia karibu eneo lote la Luhansk, kwani inalenga katika kuliteka jimbo jirani la Donetsk. Mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya uhalifu wa kimataifa Karim Khan amesema jambo muhimu ni kutenda haki kwa pande zote ambazo zinahusika.
We need to work understanding the rule of law provides an essential anchor that can prevent conflagrations if we are willing to uphold those standards and not sacrifice them based upon the exigencies of a particular situation for short-term political advantage.
Tunatakiwa kufanya kazi kwa kuelewa kuwa utawala wa kisheria unatengeneza njia muhimu ambayo itaondoa matatizo haya kujitokeza mara kwa mara. Kuna sheria za kijeshi pia ambazo zinazuia mashambulizi katika makazi ya raia. Sasa matukio kama haya mara nyingi huwa na faida za muda mfupi sana za kisiasa.
To work understanding that the rule of law political advantage.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji nchini Tanzania, EWURA, imetangaza bei mpya ya kikomo ya mafuta ya petroli na dizeli na mafuta ya taa ambazo zinaonekana kushuka kwa kati ya shilingi 102 hadi 205 kulingana na umbali wa eneo kutoka jijini Dar es Salaam. Bei hizo kwa kikubwa zinatokana na hatua ya serikali kuweka ruzuku ya shilingi bilioni 100 ili kudhibiti bei za mafuta zinazopaa kwa kasi duniani. Nimezungumza na mhariri wa Amka na BBC Florian Kaijage aliyefuatilia kwa karibu suala hili. Nimetaka kufahamu EWURA imetoa maelezo gani katika bei hizi mpya.
Ni kwamba EWURA ilichosema ni kwamba bei hizi mpya ni kwa kuzingatia ruzuku ambayo imetolewa na serikali ambayo ni shilingi bilioni 100, na kwamba iwapo ruzuku hiyo isingekuwepo manake bei zingebakia kuwa juu. Na ukiangalia eneo kwa mfano kama Dar es Salaam ambako sasa bei ya petroli itakuwa ni shilingi 2994 kwa lita moja na dizeli shilingi 3131, utaona kwamba kuna punguzo la shilingi 154 kwa petroli na kwa dizeli zaidi ya shilingi 320. Kwa hiyo nasema kwamba ruzuku hiyo ndiyo imesaidia hasa katika hilo, na tunafahamu kwamba ilikuwa imetangazwa na serikali hapo awali katika harakati za kubana matumizi na kuleta nafuu katika bei hizo za mafuta.
Tunafahamu kuwa ilitarajiwa kuwa bei zingeshuka. Ni upi mwitikio wa jamii juu ya punguzo hili?
Kwa kweli hapo ndio kuna suala lenyewe kwamba punguzo hilo kama ulivyosema kwamba litarajiwa kwamba lingekuwepo, lakini kuna hoja ambazo zinaendelea na kumekuwepo na mwitikio hasa katika mitandao ya kijamii tangu taarifa hizo zilivyotangazwa usiku kuamkia leo. Kubwa ni kuna swali ambalo linajitokeza kwamba punguzo hilo ni zuri ndiyo, lakini kwa kiwango gani litaweza kuleta nafuu katika maeneo tofauti tofauti yanayotegemeana na bei hizo. Itazingatiwa kwamba kuna maeneo kwa mfano kama nauli za mabasi, nauli za daladala za ndani katika miji tofauti tofauti tayari zilikuwa zimetangazwa na kuidhinishwa na mamlaka ambazo zinahusika na usafiri wa ardhini. Je, kutakuwepo na tofauti ya bei hizo baada ya punguzo hili ili kuleta nafuu kwa mtumiaji wa mwisho ambaye anatumia hizo huduma ambazo zinategemeana na bei hizi za mafuta? Hilo ndo swali ambalo ni kwamba ni kwa kiwango gani mtu wa chini kabisa ataweza kunufaika na punguzo hili, pengine lisiishie tu kwa wasafirishaji, na kubwa zaidi hapa linahusu dizeli ambayo ndo inahusu magari mengi zaidi ya usafirishaji kwa maana ya abiria, lakini na bidhaa mbalimbali ambazo zinatoka katika maeneo ya shambani. Kwa hiyo pengine kwa sababu pia tunafahamu kwamba Hili lilizungumzwa kwa kiwango kikubwa sana bungeni, na kwa sababu bunge linaendelea na bajeti ya nishati bado haijazungumzwa au haijawasilishwa bungeni, pengine linaweza likaleta pia mjadala mwingine ambao ni mpya, lakini hilo litakuwa ni jambo ambalo ni la kusubiri, lakini bado kuna maswali kadhaa ambayo jamii inajiuliza.
Ni Florian Kaijage akihitimisha mazungumzo nami. Uganda inapambana dhidi ya uharibifu wa miradi muhimu ya miundombinu inayosababishwa na kuongezeka kwa biashara ya chuma chakavu. Takriban nusu ya vyuma vya kingo za barabara mpya ya Entebbe kwenda Kampala ya urefu wa kilomita 51.5 vimeibwa. Sasa huenda taifa hilo likafuata mkondo wa Kenya wa kupiga marufuku biashara ya chuma chakavu. Lakini je, tatizo hili ni la ukubwa kiasi gani kitaifa na linasababishwa na nini? Mwandishi wa BBC Africa kitengo cha biashara Peter Mwangangi ana taarifa zaidi.
Safari Benon anakagua vyuma kuukuu tofauti katika eneo hili lake la biashara viungani mwa jiji la Kampala. Amefanya biashara hii kwa zaidi ya miaka 5. Yeye hununua vyuma chakavu na kuuza kwa wenye viwanda ambao huvisaga na kutengeneza mabati, nyaya na bidhaa nyinginezo. Safari anasema biashara hii imevutia watu wanaoiba vyuma katika miradi ya serikali.
Omuntu baja abana bakora nga
Huwa tunapata watu wakija hapa kutoka kwenye maeneo ya mjengo. Unaona vizuri kwamba hivyo ni vyuma kuukuu, lakini wanapoleta kitu kipya huwa hatununui, tunanunua tu vyuma kuukuu.
Polisi hupiga doria katika maeneo kama ya Safari ili kukagua aina ya bidhaa zinazouzwa, lakini hii haijasitisha wizi wenyewe. Kwenye barabara mpya ya Entebbe kwenda Kampala, waharibifu tayari wanakula mafanikio yaliyopatikana kufikia sasa. Wa mzima uliokusudiwa kulinda barabara ya mwendokasi dhidi ya kuvamiwa na watu na wanyama umeibiwa. Vizuizi pia havijaachwa. Mamlaka ya barabara nchini Uganda, UNRA, inasema kwamba inapoteza miundombinu ya thamani ya dola milioni 13 kila mwaka kutokana na wizi na pia ajali. Mkurugenzi wa ulinzi wa miundombinu wa UNRA, John Sejemba, anasema sasa wanafikiria kuhusu kutumia bidhaa mbadala badala ya vyuma barabarani.
It's a problem, but there is a worse problem.
Ni tatizo ndiyo, lakini kuna tatizo kubwa zaidi ya hiyo, na tatizo hilo ni gharama ya watu kufa katika barabara zetu kupitia ajali. Kila mwaka takriban watu 3,000 hufa katika barabara zetu kupitia ajali, na baadhi ya vifo hivyo vinasababishwa na kuharibiwa kwa miundombinu ya barabara zetu kwa sababu hakuna mabango ya ishara kuwaelekeza madereva wetu, na hivyo wanasababisha ajali.
Road signs.
Kando na barabara, uharibifu wa laini za umeme umekithiri na hivyo kutumbukiza maeneo mengi ya nchi katika hitilafu za umeme. Umeme Uganda, msambazaji mkubwa wa nishati nchini humo, imekuwa ikilenga kuwaunganisha wateja 300,000 kwenye gridi ya taifa kila mwaka. Hata hivyo, msemaji wa shirika hilo Peter Kauju anasema wizi wa miundombinu ya umeme umekuwa ni kizuizi kuanzia kwa nyaya, nguzo na hata mafuta ya transfoma. Uganda iliuza nje vyuma kuukuu vyenye thamani ya dola 600,000 mwaka 2020. Ni biashara ambayo inatoa ajira kwa wengi, lakini sasa wito unatolewa kwa juhudi zaidi kuwekwa katika kukomesha wizi wa vyuma vya miradi muhimu ya umma.
Naam, shukran sana Peter Mwangangi kutoka kitengo cha BBC cha biashara kwa taarifa hiyo. Basi moja kwa moja tunaelekea viwanjani ambapo hapa tunamkuta kijana Omari Mkambara, eh?
Omari Franco Martin.
Mama wepiga kifua.
Jipige kifua kama mshabiki wa Simba.
Awe taratibu.
Yaani msimu Simba umekuwa mgumu sana kwao. Bahati mbaya pia jana walimfukuza kocha wao, lakini hiyo sio habari kubwa tena.
Bahati mbaya tena watafuta ahueni,
Kocha amekuwa na msimu mzuri, kufika robo fainali ya shirikisho sio jambo dogo.
si haba ati kwa hivyo angebaki maskini.
Ya, angeendelea kusalia, mtazamo wangu mimi. Naam, nianzie na taarifa kwamba kiungo wa klabu ya Man City KDB Kevin De Bruyne na wachezaji wengine 18 wa timu ya taifa ya Ubelgiji wamepata leseni za ukocha baada ya kushiriki kozi ya miaka 2 ya ukocha katika shirikisho la soka la nchini Ubelgiji RBFA. Wachezaji wengine ambao wamepata leseni pamoja na mlinzi wa Benfica Jan Vertonghen, yuko Alex Witsel pamoja na nyota wawili wa Leeds na wa Leicester City Youri Tielemans pamoja na Dennis Praet. Mkufunzi wa kozi hiyo Chris Van Dagen anasema kwamba ilikuwa ni wazo la kuweza kuwapa utayari kujiandaa kabla ya kustaafu soka. Beki wa zamani wa Arsenal Thomas Vermaelen ni mmoja kati ya watu ambao wamepata faida na kozi hii na sasa ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Ubelgiji ama Wakongo wakisema Ubeleji. Meneja wa zamani wa timu ya AC Milan na Napoli mtukutu Gennaro Ivan Gattuso usiku wa kuamkia leo alielekea nchini Singapore pamoja na wakala wake Jorge Mendes kufanya mazungumzo na Peter Lim ambaye ni mtu mwenye hisa nyingi zaidi kwenye klabu ya Valencia. Lim anamtaka Gennaro Gattuso kuwa meneja mpya wa klabu ya soka ya FC Valencia ya pale nchini Uhispania. Lakini nikujuze pia Timu ya taifa ya Italia leo watakuwa wanacheza mchezo na wa kimataifa na timu ya taifa ya Argentina, mchezo ambao unaitwa Finalissima. Huu unawakutanisha mabingwa wa Ulaya kwa maana ile michuano ya Euro na bingwa wa Copa America, ambayo itakuwa ni mechi ya kizuri, lakini na michezo pia kwanza kutafuta fainali za kufuzu kwa mataifa ya Afrika.
Naam.
Jipige kifua. Kwa heri kwa sasa.